Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja leo tukiwa tunaenda kumalizana na msimu wa mwaka 2021 2022. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa chini ya udhamini wa NBC Premier League, na leo tunakuletea mtanange swafi kabisa, mtanange ambao unawakutanisha wababe hawa wawili kutoka huko Geita na kutoka hapa Tanga. Tunazungumzia Wanamangushi Coastal Union dhidi ya Geita Gold wachimba dhahabu. Ukiangalia moja ya timu ambayo imekuja vizuri kabisa ni Geita Gold, imekuja na hali ya juu kabisa, hali ambayo haikutegemewa na mashabiki wengi wa soka. Na ukiangalia timu mbili zilizopanda mwaka jana, msimu huu ni Geita Gold na Mbeya Kwanza, ambao Mbeya Kwanza mpaka sasa wameaga, watacheza championship mara baada ya kushindwa kuhimili mikiki mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hatimaye wameshuka daraja rasmi, watacheza championship. Na timu iliyobaki ambayo ilipanda mwaka jana mpaka sasa ni Geita Gold ambayo inafanya vizuri mpaka sasa ikiwa nafasi ya 4 top 4, na huenda ikashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Lakini moja kwa moja kwa siku hii leo tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunachokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Burudani swafi itakayoendelea hapa katika dimba hili la Mkwakwani Tanga, Wanamangushi Coastal Union dhidi ya Geita Gold. Na ukiangalia mpaka sasa mechi zilizopita Coastal Union yeye alicheza na Kagera Sugar hapa hapa katika dimba la Mkwakwani Tanga na kuibuka na ushindi wa bao moja katika upande wa Kagera Sugar, na Coastal Union Wanamangushi kupoteza mchezo. Lakini katika upande wa Geita Gold yeye alicheza katika dimba la Ushirika Moshi dhidi ya Polisi Tanzania na mchezo ulimalizika kwa Geita Gold kujizolea alama 3 na bao moja, bao ambalo lilifungwa na Edmund John kuifanya Geita Gold kupata alama 45 kujisogeza mpaka nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiangalia katika upande wa Coastal Union wenyewe wanashikilia nafasi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Wanamangushi hawa Coastal Union wanashikilia nafasi ya 7 wakiwa na alama 37 michezo 29. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani, lakini make sure una subscribe na kisha bonyeza alama hiyo, alama ya kengele, ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na moja kwa moja na kusomea kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Wanamangushi Coastal Union dhidi ya Geita Gold. Namba 1 ni Mohamed, namuona Shiga Milaji, Jamani Ida Pasco, namuona Akipani Abdul Vincent, namuona Adam pamoja na Amza. Katika upande wa substitution namuona Mbisa Gustava, Idrisa Ziwa, Ambrose Chambo, Benedicta William. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Coastal Union kilichopo uwanjani mpaka sasa kuikabili Geita Gold ambacho kimemwanzisha Sebusebu Kameta, Duchu, Adeyum Saleh, Nyoso Yondani, Nation Masota, Kagoma Mpole, Lianga pamoja na Edmund John. Katika upande wa substitution kuna Kalambo Mwaibindi, Maka Luchagula, Jeremia Mkama, Manyaki Yema pamoja na Chikola. Kikosi hiki cha Geita Gold kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mzawa kabisa, anafanya vyema kabisa, Fred Felix Minziro. Kocha huyu anafanya vizuri kabisa, mmoja kati ya makocha wazawa ambao wanafanya vizuri na wanafanya poa. Alipanda na Geita Gold kutokea championship, baadaye wakamkacha. Baada ya hapo timu ikawa na mwendelezo mbaya, ikamtimua kocha, baadaye wakamrudia Fred Felix Minziro. Mpaka sasa yupo na matajiri hao wa dhahabu kutoka Geita na anafanya nao poa kabisa, moja ya timu ambayo inafanya vizuri na huenda tukaishuhudia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ujao. Na moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani, kwanza zile dakika 45 za kipindi cha kwanza tukiwa tunasubiria kipenga cha mwamuzi kilichopo mpaka sasa, tukiwa tunakisubiria kwa ajili ya kuianzisha ile safari ya dakika 45. Uwanja umetapika, uwanja umefuruka, ikiashiria kwamba mechi ya mwisho katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga, wagosi wa Kaya wakiwa nyumbani, lakini wana kibarua kingine Julai 2 huko Arusha, fainali ya AFC dhidi ya Young Africans ambayo itapigwa huko Sheikh Amri Abeid, na mchezo utakuwa 2 Julai Ambapo utaanza saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mchezo wa aina yake, huenda Coastal watitie nguvu sana katika mchezo huu, wakatia nguvu katika mchezo wa fainali huo. Lakini huenda pia wakatia nguvu kwa ajili ya kuweka heshima nyumbani ili wasipoteze mechi ya mwisho, wawaage vizuri mashabiki na wapenzi wa soka huku Mkwakwani Tanga. Na ukiangalia moja kati ya timu ambazo Wagosi wa Kaya wamebarikiwa ni kuwa na mashabiki kindakindaki kabisa. Coastal Union ni moja ya timu ambayo ina mashabiki kindakindaki, huwaga wanajitokeza kwa wingi, tofauti na timu hizi zingine ambazo zina mashabiki lakini sio kama Coastal Union. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mara baada ya kipenga cha mwamuzi kitakapopulizwa. Hii ni Geita Gold dhidi ya Wagosi wa Kaya wakiwa nyumbani wakiwakaribisha wachimba dhahabu kutoka mkoani Geita.